Huku masaibu ya mhubiri Ezekiel Odero yakiendelea, siku ya Jumatatu mhubiri huyo kupitia kwa mawakili wake Danstan Omari na Cliff Ombeta watafika mahakamani kuwasilisha kesi dhidi ya msajili wa mashirika na vyama anayetishia kufunga kanisa la New Life Prayer Center. Mapema Jumanne, agizo lilitolewa ambapo maafisa wa kupambana na ugaidi walifanya msako katika makaazi na kanisa la mhubiri huyo na kutoa vifaa vya mawasiliano, mitambo ya kompyuta, maji ya baraka na vitambaa ili vikaguliwe. Kwa wakati huu, uchunguzi unaendelea kubaini kama kuna uhusiano kati ya Ezekiel na mhubiri mwingine tata Paul Mackenzie anayehusishwa na vifo vya Shakahola. Kupitia kwa mawakili Danstan Omari na Cliff Ombeta, mteja wao atafika katika Mahakama Kuu kumshtaki msajili wa mashirika kwa kutompa faili ya usajili wa kanisa hilo.
Attempts have been made to even ask for the file. The returns, the conditions we have been told are that if we don't file the returns, steps will be taken.
Mawakili wanadai afisi ya msajili wa mashirika inatumiwa na serikali kumnyanyasa mteja wao.
Whatever this church has done to this government is really the question we are asking. Why are they being relentless? Why do they really want to get the pastor in some particular corner?
Wanasema baada ya kufanikiwa kumnusuru mteja wao kutoka korokoroni, kanisa na akaunti za benki kufunguliwa, sasa msajili amejitokeza na vitisho vya kufunga kanisa.
Ajabu ni kwamba file haipatikani na ni file ya ofisi ya serikali. Ile file haiwezi kuwa mikononi mwa Pastor Ezekiel, haiwezi kuwa mikononi wa mfuasi yeyote wa kanisa la Ezekiel wala mawakili wake. Ile ilani imetishia kufunga kanisa lile.
Wanaendelea kusema kwamba matukio ya hivi punde yanadhihirisha kuwa serikali inataka kumnyang'anya mteja wao mali yake, wakiongeza kuwa hawatachoka katika juhudi zao za kumuondolea lawama.
Kuna njama, ile ofisi inatumiwa vibaya, ile ofisi sasa ndiyo inayotumiwa. Ajabu ni kwamba iwapo kanisa lile litafungwa, sheria inasema kwamba mali ya kanisa ile itatwaliwa na serikali.
Jacqueline Gathoni, Undugu TV.